Promover TV, a home of testimonies.
Bwana asifiwe. Mungu anahitaji atengenezewe mahali pa kukaa. Kwa hivyo madhabahu ni jukwaa linalomwezesha Mungu kuweka makao, kuweka makao. Haleluya. Yes. Yohana 14 mstari wa 23. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya nini? Makao kwake. Madhabahu ni mahali panapomwezesha Mungu kuweka makao. Anasema mtu akinipenda akalishika jina langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja, Bwana sifiwe, na kuweka nini? Makao. Madhabahu ni mahali panapotuwezesha kuwa na ushirika na Mungu. Kwa hivyo ni mahali ambapo ibada zinafanyika, mahali ambapo sadaka zinatolewa, kwa sababu hizi zote ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya ibada. Mahali ambapo Mungu anapatumia kudhihirisha uweza wake na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu adhihirishe uweza kwenye maisha yako, kwenye jambo lolote, ili Mungu afunue nguvu zake, anahitaji jukwaa. Wakati Eliya anataka kumdhihirisha Mungu wake, ijulikane ya kwamba yeye peke yake ndiye Mungu, hakumuita Mungu mahali popote isingetokea. Bwana Yesu asifiwe. Alizijua kanuni ya kwamba ili Mungu ajidhihirishe, adhihirishe nguvu zake, adhihirishe uwezo wake, anahitaji mahali. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30, nasema kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wakamkaribia. Halafu akafanyaje? Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika. Akaitengeneza madhabahu kwa sababu anajua ili Mungu ajidhihirishe ya kwamba yeye ndiye Mungu, ili Mungu ajulikane, anahitaji mahali. Hajidhihirishi popote. Bwana sifiwe. Na asipojidhihirisha haina maana amekosa nguvu, anahitaji mahali pa kudhihirisha ukuu wake na uweza wake. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwenye hiyo Yohana 14 mstari wa 23 anasema hivi, Yohana 14 mstari wa 23 anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwa nani? Kwake. Manake hajidhihirishi kwa kila mtu, hajifunui kwa kila mtu. Kuna watu specific ambao Mungu anasema hivi, ukinipenda ukazishika sheria zangu, Baba yangu atakupenda na wewe ndiwe nitakayejidhihirisha kwako. Manake kuna mahala ambapo Mungu anapahitaji ili aweze kujidhihirisha. Hajifunui kwa kila mtu. The fact Mungu hajaonekana kwenye maisha yako haina maana Mungu hawezi. The fact Mungu hajadhihirishwa kwenye maisha yako haina maana Mungu ameishiwa nguvu. Wako watu waliochagua kutembea naye, waliomwandalia mazingira. Kupitia mazingira haya Mungu anajidhihirisha kwao, Mungu anajifunua kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ziko Aina mbili za madhabahu. Nilikuwa najaribu kuelezea kwa nini madhabahu. Madhabahu ni nini? Kwa nini tunahitaji madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Ziko aina mbili za madhabahu. Bwana asifiwe. Yes, na ninaongelea madhabahu za ufalme wa nuru. Zile nyingine tulishughulika nazo. Haleluya. Kwa hivyo nazungumza juu ya aina za madhabahu, na ziko aina mbili. Aina ya kwanza ni madhabahu za nje. Madhabahu za nje hizi zinaweza kuwa physical, Bwana asifiwe. Maana yake madhabahu zinazoonekana au madhabahu za kiroho, lakini zote zote zinatenda kazi kwa namna ambayo tumeangalia hapo juu. Madhabahu za nje, aina ya kwanza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni madhabahu zinazompa Mungu nafasi ya kuweka makao katikati yetu, katikati. Madhabahu za nje, Bwana asifiwe, zinampa Mungu nafasi ya kuweka makao katikati yetu. Kisoma Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 12. Angalia hapo. Ni madhabahu zinazomwezesha Mungu kuachilia msaada kwetu. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 12. Madhabahu za nje. Anasema, nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Haleluya. Anasema hivi, nitakwenda kati yenu, kati, among us. Bwana sifiwe. Madhabahu za nje zinazoweza kuwa madhabahu zinazoonekana. Kwa mfano hii altar hapa ambayo tunaitumia, hii ni madhabahu physical ya nje inayoonekana. Kupitia hapa Mungu anakutana na sisi. Bwana sifiwe. Hayuko ndani, yuko katikati yetu. Madhabahu za nje zinazomwezesha Mungu kutembea katikati yetu. Haleluya. Anasema nitatembea kati yenu. Nitatembea kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, ukisoma pia Ezekiel 37 mstari wa 26 na 27, nataka tuelewe, Bwana asifiwe, juu ya hizi madhabahu, ya kwamba ziko madhabahu za nje. Nimesema zinaweza kuwa zinazoonekana kabisa. Mtu amejenga nyumba na akatenga chumba chake na akasema hii ni madhabahu, ni physical altar inayoonekana. Lakini pia ziko madhabahu za nje zisizoonekana. Kwa mfano, unajenga madhabahu kwa ajili ya kupigania watoto wako, haionekani lakini ipo na inaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, umejenga madhabahu kwa ajili ya kazi yako na biashara yako. Unafika ukitoa sadaka, unasema Mungu, nimetoa sadaka kwa ajili ya madhabahu inayopigania uchumi wangu. Ni madhabahu isiyoonekana lakini ipo. Madhabahu za nje. Bwana asifiwe. Tutazijenga tu nyingi, kila eneo ambalo unataka Mungu aingilie kati, anahitaji kuwa na makao. Huwezi kumwambia Mungu apiganie ndoa na haujampa kiti kwenye hiyo ndoa. Huwezi ukamwambia Mungu afanikishe biashara yako na hana mahali pa kukaa kwenye hiyo biashara. Huwezi kumwambia Mungu asaidie watoto wako na haujamruhusu akae. Namna tu pekee ambayo Mungu na sisi tunatembea pamoja, lazima awekewe kiti, na hiki kiti ni madhabahu. Unataka awe na nafasi kwenye maisha ya watoto wako, hakikisha umemtengenezea nini? Madhabahu. Unataka awe na nafasi kwenye nyumba yako, hakikisha umemtengenezea kiti. Unataka apiganie kazi yako, hakikisha umemtengenezea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitatembea kati yao. Ni mapenzi ya Mungu kuwa Na sisi kutusaidia kwenye kila eneo. Lakini je, amepewa nafasi kwenye hilo eneo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anasema Ezekiel, tumefika eh? Tena nitafanya agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele pamoja nao, nami nitawaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Haleluya. Aina ya kwanza hiyo ya madhabahu, madhabahu za nje zinazompa Mungu nafasi ya kuwa katika maeneo yote ya maisha yetu ili aweze kutusaidia. Na sasa tunakuja kwenye aina ya pili ambayo tutajifunza kwa undani sana. Aina ya pili ya madhabahu ni madhabahu ya ndani ambayo ni moyo wako. Haleluya. Madhabahu ya ndani. Hapa anasema hivi, nitakaa katikati yao, nitatembea katikati yao, nitakuwa kwenye maisha yao. Haleluya. Lakini iko aina ya pili ya madhabahu inayomwezesha kukaa ndani yetu. Amesema kwenye neno la Mungu wa Korinto wa pili 6 mstari wa 16. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, je, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba, angalia, kama Mungu alivyosema, kwanza amesema hivi, nitakaa kati yao. Hizi ni zile madhabahu za nje. Na kipengele kinachofuata amesemaje? Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Kwa hivyo kuna vitu viwili Mungu anavizungumzia hapa. Bwana sifiwe. Kuweka makao katikati yao ni sawa na kuweka kiti hapa. Haleluya. Yupo katikati yetu. Lakini anasema hivi, pamoja na kuweka makao katikati yao, nitakaa wapi? Ndani. Ndani yao. Ndani yao. Manake ili akae ndani, kanuni ni ile ile. Ili Mungu aweke makao mahali, anahitaji nini? Madhabahu au kiti. Anahitaji jukwaa, anahitaji mahali. Kwa hivyo anapozungumza ya kwamba pamoja na kwamba nitakuwa katikati yao kama alivyo katikati yetu hapa sasa kupitia hii madhabahu. Yupo katikati yetu hapa sasa hivi. Nini kimemfanya awe katikati yetu? Ni madhabahu iliyojengwa mahali hapa. Lakini kuwapo katikati yetu hapa haina maana yuko ndani ya kila mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana yupo ndani ya kila mtu tulioko hapa, lakini haina maana wote wangekusanyika yuko ndani yao. Ni kwamba tu yuko katikati yetu. Haleluya. Lakini kutokea hapo kuna hatua nyingine anayoitafuta. Pamoja na kwamba yuko kwenye biashara, anataka awe ndani yako pia. Anasema kati yao nitatembea na ndani yao nitakaa. Aina ya pili hiyo ya madhabahu ambayo ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu tangu mwanzo alipomuumba mwanadamu ulikuwa ni kuwa na ushirika. Mungu alitamani kuwa na ushirika na mwanadamu, na ndio maana alipomuumba akampulizia pumzi ya uhai. Maana yake nini? Mungu alimwekea mwanadamu sehemu ya kwake yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimwekea sehemu yake, the very very nature of God himself.
Haleluya. Na kwa nini alimwekea hii asili yake? Ili kwa hii asili waweze kuwa na connection. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwa hii asili ya Mungu mwanadamu aweze kuwa na ushirika na Mungu. Na hiki ndicho kinachomtofautisha mwanadamu na viumbe vingine vyote. Haleluya. Ng'ombe hawezi kuwa na connection na ushirika na Mungu. Miti haiwezi kuwa na ushirika na Mungu. Lakini Mungu alimtofautisha mwanadamu katika uumbaji wake wote. Kwa nini? Alimwekea asili ya Mungu inayomwezesha mwanadamu awe na ushirika na Mungu. Kwa maneno mengine, alimpa mahali ambapo Mungu anaweza kuweka makao na wakawa na ushirika. Na wakawa na ushirika. Alimwekea asili inayomconnect Mungu na mwanadamu, inayomuunganisha Mungu pamoja na mwanadamu. Na kupitia hii connection, Bwana asifiwe, kupitia hii asili ambayo Mungu amemuumba Adam kwa udongo, Bwana asifiwe. Lakini nini kinakuja kuongeza pale? Neno la Mungu linasema hivi, akampulizia pumzi ya uhai. Alikuwa akiweka kitu ambacho kingeweza kumconnect Adam pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema akawa nafsi hai. Haleluya. Na kupitia hii asili ya Mungu ambayo Mungu aliiachilia kwa mwanadamu, ndio inayomwezesha mwanadamu kuwa connected na Mungu. Na anapokuwa connected na Mungu, anapokuwa ameunganishwa na Mungu, anaweza kupokea uzima wa Mungu, anaweza kupokea hekima ya Mungu, anaweza kupokea ujuzi wa Mungu, anaweza kupokea maarifa ya Mungu. Kwa nini? Kuna kitu kinachomuunganisha yeye na Mungu. Kuna kitu kinachomfanya Mungu aweke makao ndani yake. Ile asili ya Mungu aliyoiweka ndani ya mwanadamu. Na lengo ni nini? Alikuwa akitafuta ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akitafuta ushirika, kwa sababu hayo ndio yalikuwa mapenzi ya Mungu, ya kwamba ili tuweze kumiliki, tupokee mamlaka ya kutawala nchi. Mungu alimwambia Adam, nendeni mkatawale. Aliwapa mamlaka ya kutawala nchi. Aliwapa mamlaka ya kutawala ndege na samaki na uumbaji wote. Aliwapa hiyo mamlaka. Lakini ili waweze kutembea kwenye hii mamlaka, walihitaji kuwa connected na Mungu ili waitawale hii nchi kwa namna ambayo Mungu alitaka waitawale. Maana yake walihitaji kupokea ujuzi kutoka kwa Mungu wa kuitawala nchi. Ili upokee, ili utembee kwenye mamlaka ya Mungu ya kutisha hii nchi, ni lazima uwe na mahali ambapo uko connected na Mungu, halafu Mungu anaachilia ujuzi, anaachilia hekima, anaachilia maarifa. Na ndio maana Adam aliweza kuita majina wanyama wote. Alipata wapi akili ya kuita wanyama wote kwa majina yake na Mungu akatiki? Ni kwa sababu ile asili iliyokuwa ndani yake ya Mungu ilimwezesha kujua kilichoko kwenye moyo wa Mungu, ya kwamba Mungu anataka huyu mnyama aitwe tembo, naye akaita tembo. Bwana Yesu asifiwe. Hii asili ya Mungu inatuwezesha kupokea hekima kutoka kwa Mungu, kuyajua yaliyo ndani ya moyo wa Mungu. Kwenye hiyo biashara utembeje ili uitishe? Lazima kuwe na mahali panapokuunganisha wewe na Mungu, ambapo Mungu anapatumia kupitisha maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na baada ya mwanadamu kuanguka, miongoni mwa mambo aliyoyapoteza, alipoteza kwanza mamlaka ya kusimama mbele za Mungu. Haleluya.
Akapoteza, kwa sababu huwezi ukasimama mbele za Mungu hivi hivi. Haleluya. Akapoteza nini? Mungu anauliza, Adamu uko wapi? Anasema nimekimbia. Nini kimemkimbiza? Hawezi kufesi uwepo wa Mungu tena. Lakini cha pili ambacho alikipoteza, alipoteza uzima, alipoteza uhai. Kile kitu kilichokuwa kinamuunganisha yeye na Mungu kikaondoka. Akapoteza ushirika wake na Mungu, na kuanzia hapo akawa ni mtu aliyetengwa, aliyekufa kiroho, kwa sababu alitengwa na Mungu. Maana yake nini? Mungu hakuwa na makao tena kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapopoteza makao ndani yako, unakuwa umefanana na Adam. Unakuwa umetengwa na Mungu, na kwenye ulimwengu wa roho umekufa, japokuwa unatembea. Bwana asifiwe. Nafsi tu ya Adam ndio ilichukua miaka 900 ili iweze kufa, lakini roho yake ilikufa. Manake nini? Makao ya Mungu ndani yake. Maana nakumbuka neno alilosema Yesu, hutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Manake kinachotufanya tuishi ni kile tunakipokea kutoka kwa Mungu. Once connection ya kutufanya tupokee kwa Mungu imefungwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama kinachokuwezesha upokee kwa Mungu hakipo, kama hauna madhabahu inayomfanya Mungu aweke makao kwako, wewe umekufa. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Tunaenda sawa?
Amen.
Tunaelewana eh?
Amen.
Mungu alimwambia Adam, mwambia siku utakayokula tunda nililokuzuia hakika utakufa. Alikuwa akimaanisha kifo cha kiroho. Maana yake nini? Ile madhabahu iliyokuwa inamfanya Mungu aweke makao ndani yake ikawa imeondoka. Na huyu mtu akawa amekufa, kwa sababu tunapokea uzima wetu wakati tumeendelea kuwa connected na Mungu. Bwana asifiwe. Ni sawa na hewa, ikikosekana maisha yameisha. Wakati ushirika wetu na Mungu haupo, Bwana asifiwe, manake tunakuwa tumetengwa na Mungu. Na sasa wakati amepoteza huu muunganiko wake na Mungu, na ilikuwa haiwezekani kurejeshwa tena. Kipindi chote hakukuwa na mafundisho ambayo yangeweza kurejesha uhai au uzima huu. Hakuna mwanadamu wala nabii. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana ukifuatilia Agano la Kale linazungumza juu ya Mungu kutembea katikati yao. Hakuwa na namna ya kukaa ndani yao, akawaambia basi ili niwasaidie. Bwana asifiwe. Nitengenezeni sanduku la agano, weka makerubi hivi. Bwana asifiwe. Weka na kiti hapo, weka hivi vibao vya agano, na kwa ishara hiyo nitakuwa katikati yenu, nitakuwa katikati yenu. Agano la Kale. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa akitenda kazi akiwa nje, alikuwa akitumia madhabahu za nje. Na ndio maana ukifuatilia kina Ibrahim walikuwa ni watu wa kujenga madhabahu hapa na hapa na hapa na hapa. Lakini wakati wa ujio wa Agano Jipya, kupitia kile Yesu alikifanya sasa pale msalabani, haleluya, maana ilihitajika Adamu wa pili kurejesha uzima tuliopoteza.
Amina. Amina.
Alihitajika Adamu wa pili kutuwezesha kujenga madhabahu za ndani, Mungu aweze tena kukaa ndani yetu kama ilivyokuwa kusudio lake wakati anamuumba mwanadamu. Na wakati Yesu anakuja kupitia kazi yake ya msalaba, alitupa uhai wake, uhai wa Yesu. Kupitia huu uhai wa Yesu, Baba anaweka makao kwetu. Alitupa uzima wake. Bwana asifiwe. Na kupitia uzima ambao Yesu alitupa, tunaweza Na Mungu. Sio tu kwamba alikuja kurekebisha. Haleluya. Alitupa. Amesema kwenye Ezekiel 36 mstari wa 36, alitupa uhai wake. Ndio maana anasema kikombe hiki cha damu inayomwagika ni kwa ajili yenu. Anasema mimi ndimi chakula cha uzima, anilaye mimi ataishi. Anilaye mimi. Nini alikuwa anamaanisha? Damu imebeba uhai. Anaposema kunyweni, hii damu imemwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, alikuwa anatupa uzima wake, na ndio maana anasema sasa ombeni neno lolote kwa Baba kwa jina langu. Manake kupitia Kristo, haleluya, tumekuwa tena connected na Mungu. Ezekiel 36 kuanzia mstari wa 26 anasema hivi: nami nitawapa ninyi moyo mpya. Bwana asifiwe. Anasema, hakusema ya kwamba I will repair. Hakusema ya kwamba nitautengeneza uliokuwepo. Manake haukuwepo kabisa. Anasema hivi, nitawapa nini? Moyo mpya. Nami nitatia roho mpya, roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa kijiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Mstari wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu. Ametoka ile kati yenu. Bwana sifiwe. Kupitia agano jipya Mungu anawezeshwa kuweka makao ndani, sio kati tena, bali ndani, ndani yetu, ndani ya mwanadamu. Anasema nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha kwenye sheria zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Halafu matokeo ya Mungu kuweka makao ndani yetu, anasema mstari wa 28 ya kwamba wakati nimepata mahali pa kukaa ndani yenu, mimi nitawaendesha mzishike sheria zangu. Na mkizishika sheria zangu, mstari wa 28 anasema nanyi mtakaa katika nchi niliyowapia baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amepata nafasi ndani, wakati amepata madhabahu ndani, wakati ameweka makao ndani. Haleluya. Yes, anasema yako maisha ambayo Mungu ameyakusudia kwetu. Yako maisha ambayo Mungu ameyakusudia. Mfano, Yesu anaposema ya kwamba mwana hafanyi lolote isipokuwa lile amemwona Baba anafanya, anazungumzia aina ya maisha ambayo Mungu anaikusudia na sisi tuishi, ya kwamba mwana hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa lile analomuona Baba. Manake nini? Wana ushirika wa karibu, ya kwamba Baba anachokifanya mwana anakiona. Hafanyi kwa sababu amesikia fulani amesema ya kwamba Baba anafanya. Yeye mwenyewe anaweza kuona kile Baba anafanya kwa sababu ya ushirika. Bwana sifiwe. Nimesema hivi, ifike mahali tutoke kumwabudu Mungu wa fulani, tutoke kumwabudu Mungu kwa sababu imesemwa tumwabudu. Tufike mahala tumwabudu Mungu tunayemjua. Ifike mahala Mungu afanyike Mungu wetu. Kwa nini? Tumemjua. Tumemjuaje? Ameweka makao ndani yetu, akatufundisha tuweze kumjua, Nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia madhabahu anasema mimi siwezi kusema chochote isipokuwa kile nimemsikia Baba. Maana yake kulikuwa na connection kati ya Kristo na Baba inayomwezesha Kristo. Alikuwa duniani lakini alikuwa anaona kinachoendelea. Na ndio maana Filipo anamuuliza Kristo, utuonyeshe Baba yatosha. Kristo anamshangaa Filipo, uko nami siku hizi zote, bado unataka kumjua Baba? Kwa nini? Kristo alikuwa na ushirika na Baba. Unapomwona Kristo umemuona Baba. Manake nini? Mungu anatafuta ushirika na yeye. Watu wanapotuona sisi wamemuona Mungu. Tunapozungumza sisi amezungumza Mungu. Tunapowaza sisi amewaza Mungu. Na inawezekana, Bwana sifiwe, kwa sababu kupitia madhabahu za moyo Mungu mwenyewe ataweka makao ndani. Anasema nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha. Manake utakachokifanya sio wewe. Unajua gari linaloendeshwa, Bwana sifiwe, lenyewe haliamui liende wapi isipokuwa anayeliendesha. Anasema hivi, nitawapa moyo mpya na kutia roho mpya ndani yenu, na mimi ndiye nitakayewaendesha. Manake yeye ndiye atakuongoza useme wai, yuko ndani yako. Unachokisema ni kile ambacho anataka ukiseme, kwa sababu ameweka makao ndani yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikombe cha maji masafi hakiwezi kumwaga maji machafu. Ndio kanuni. Ikiwa Mungu amepata makao ndani yako, kitakachotoka ni cha Mungu, ni cha Mungu. Ndicho ambacho neno hili linasema ya kwamba nitawapa moyo mpya, nitatia roho yangu ndani yenu niwaendeshe. Bwana Yesu asifiwe. Nitatia roho yangu ndani yenu. Ili atie roho yake ndani ni kwa sababu ametengenezewa mahali pa kukaa. Na matokeo ya yeye kukaa ndani ni yeye kukuendesha. Unaamka asubuhi hujui unakoelekea, lakini madam yuko yeye na ndiye ana funguo za gari. Bwana asifiwe. Yeye atakwambia leo tunaenda huko, leo tunaenda huko, leo tunaelekea huko. Haleluya! Na ndicho kilichotokea wakati Yesu akiwa pale msalabani. Wakati Baba ameachilia ghadhabu juu ya Kristo, na hata Kristo akawa ametengwa na Baba, anasema Baba, kwa nini umeniacha? Kabla hajakata roho yake. Na alipokata roho yake, lile pazia la hekalu likapasuka. Kumaanisha nini? Tunaweza kuwa na ushirika na Mungu tena. Kilichokuwa kinatuzuia Mungu kuwa na mahali pa kukaa ndani yetu, Kristo kupitia msalaba akawa amekiondoa. Ule ukuta uliokuwepo wa Mungu kushindwa kuweka makao ndani yetu ukawa umevunjika, ukawa umevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuondoka kwa lile pazia manake nini? Mungu ametukubali tena.
Amen.
Mungu ameturidhia tena ya kwamba naweza kukaa ndani yao, wanaweza kupokea chemichemi ya uzima kutoka kwangu. Hawahitaji mtu wa kuwaleta kwangu tena. Yeyote aliye tayari nikae ndani yake, nitakaa ndani yake na nitajidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kristo hakuleta dini, alileta ushirika.
Amen.
Mtumishi wa Mungu TB Joshua alikuwa anapenda kuzungumza hii sentensi ya kwamba Christianity is about relationship. Ukristo Ni juu ya ushirika na Mungu. Maana ya kuwa Mkristo ni kwa sababu umepatanishwa na Baba, ni kwa sababu una ushirika. Hakuleta dini kwa sababu dini haikuwahi kuwa shida wala kikwazo. Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya. Hakuleta taratibu wala kanuni. Wengine tunadhani kazi ya msalaba imemfanya Mungu kuwa kiwanda cha baraka, ya kwamba kupitia msalaba upate hiki, upate hiki, upate hiki. Lakini kusudi la kazi ile ya thamani ilikuwa ni kurejesha ushirika, Mungu aweze kukaa ndani yetu tena, maana ni kupitia yeye kuwa na makao ndani yetu tunapokea uzima. Kupitia yeye kuwa na makao ndani yetu tunapokea uhai, na hiyo ndio inakuwa maana ya maisha ambayo Mungu ametupa. When we are alive. Yesu anasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, atakaye kila ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Alileta ushirika, alirejesha mahusiano, ili kupitia mahusiano haya Mungu ameweka makao ndani yetu, tunaweza kuwasiliana na Baba. Kupitia huku kuwasiliana tunapokea uzima, tunapokea ujuzi. Na ndiyo maana Yesu anasema na yule mama, nimesema Yohana 4 kuanzia mstari wa 21, sema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Anasema uniamini, saa inakuja. Kwa sababu wakati huo waliokuwa wanaabudu milimani kama Wasamaria walikuwepo, wao walikuwa wanaenda mlimani na kumwabudu Mungu mlimani. Lakini anasema hivi, kuna saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima tena, wala hamtaenda hekaluni kumtafuta. Kwa nini? Anasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, kwa sababu yeye aliyekuwa anafungua hiyo njia alikuwa katikati yao. Anawaambia hiyo saa sio kwamba muitarajie inakuja, ndiyo sasa, kwa sababu yeye ndiye aliyeleta. Bwana sifiwe. Nini anasema hivi? Oh, saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu hao ili waweze kumwabudu, wanaoabudu Mungu wanayemjua. Kwa nini? Ameweka makao ndani yao. Anasema hivi, nitawapa moyo mpya, nitatia roho mpya ndani yenu. Haleluya. Na kwa hii roho mpya, haleluya, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu tumemjua. Tumemjua yeye ni roho, tumemjua yeye ni mtakatifu, na kwa sababu tumemjua, tutajua ni kwa namna gani tumwabudu. Haleluya. Anasema mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tamwabuduje Mungu katika roho na kweli? Paka amepata makao ndani yako. Haleluya. Madhabahu tumesema ni mahali ambapo kuna muunganiko kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, mahali ambapo panatuunganisha sisi pamoja na Mungu. Haleluya. Mahali ambapo Mungu anapata nafasi ya kuweka makao. Nasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Haleluya. Hamjui ninyi sasa? Achana na ile hema iliyotengenezwa kwa mikono na lile sanduku la agano ambamo ndani yake Mungu aliweka uwepo wake. Anasema hivi kwa habari ya agano jipya, kuna mambo mapya yametendeka. Haleluya. Mungu hafungiwi kwenye boksi tena kama ilivyokuwa. Mungu hafungiwi kwenye nyumba tena kama ilivyokuwa. Na ndio maana anasema saa inakuja hamtamwabudu Baba Yerusalemu hekaluni ambako mlikuwa mnamwabudu. Anasema bali mtamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Kuna madhabahu imejengwa ndani ya moyo wako inayokuwezesha kumwabudu Mungu nyakati zote, majira yote, kwa sababu ameweka makao ndani yako.
Amen.
Anasema, je, hamjui ya kwamba ninyi mmefanyika hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, sio kati yenu, anakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hakai kwenye jengo, wapendwa, anakaa ndani ya mtu, na ndani ya hekalu lazima kuwe na madhabahu. So kama wewe ni hekalu, moyo wako ni madhabahu, mahali ambapo Mungu mwenyewe anakaa. Anasema mtu akinipenda akalishika neno langu, tutakuja kwake na kuweka makao ndani yake. Amesema kwenye kitabu cha Ufunuo, mtu akisikia sauti yangu akanifungulia, nitaingia kwake nami nitakula naye. Bwana Yesu asifiwe. Nitaingia ndani yake, ya kwamba chochote unachokifanya yeye yuko pamoja na wewe. Roho Mtakatifu anatafuta ushirika, anatafuta uhusiano, na ni lazima sasa kumjengea Mungu madhabahu inayokuunganisha wewe binafsi na Mungu, mahala ambapo wewe binafsi na Mungu mtakutana, mjenge ushirika. Sema Warumi 12. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Wanyama waliokuwa wakitolewa dhabihu ilibidi wateketezwe, na Paulo anasema mambo yamebadilika sasa. Mungu hataki wanyama tena, bali anatutaka sisi wenyewe tuitoe miili yetu iwe dhabihu, iwe mahekalu. Haleluya! Ya kwamba hii miili ndivyo ambavyo Mungu aliamua kuipa heshima. Nikasoma kitabu kimoja na huyu mtumishi wa Mungu akiwa anazungumza na Bwana, Bwana akamwambia ya kwamba umebarikiwa moyo au roho ya mwanadamu inayoweza kumbeba Mungu kuliko tumbo la Mariamu lililonibeba mimi. Haleluya, Bwana asifiwe. Ya kwamba roho, moyo wa mwanadamu umepewa heshima kubwa na thamani kubwa ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kuweka makao ndani yake. Hauwezi kulinganishwa na tumbo lililombeba Yesu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima kushinda dhambi ya tamaa ya mwili, maana adui anaachilia hizo roho ili kulinajisi kanisa, ili kulinajisi hekalu. Bwana anatamani tufanyike vyombo vya dhahabu, vyombo vya dhahabu. Amesema kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 ya kwamba basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha peke yake, bali na vya mti, bali na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina heshima. Nini ambacho Mungu anakitaka hapa? Mstari unaofuata anasema basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kilichotengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tukubali kufanyika vyombo vya dhahabu. Chombo cha dhahabu hakiwezi kufananishwa na chombo cha udongo, hakiwezi kufananishwa na chombo cha mti. Bwana asifiwe. Ikiwa mtu amejitakasa, ametambua yeye ni hekalu la Mungu na ndani yake Jehova anaweka makao, anasema mtu huyu atajitakasa na kujitenga na hayo ili awe chombo cha heshima kinachomfaa Bwana kwa kila kazi iliyo njema. Ili kufanyika vyombo vya heshima ni lazima kujitakasa, tukijua sisi ni mahekalu ya Mungu. Mungu hapatikani kwenye majengo tena. Mungu anapatikana ndani ya watu. Mungu anapatikana ndani ya watu. Mungu hapatikani kwenye jengo, tunapita kwa nje. Oh, Mungu yuko ndani ya watu, ameweka makao ndani ya watu. Alibadilisha kanuni. Mungu ambaye ilikuwa lazima wamfuate Yerusalem. Imagine ingeendelea kuwa hivyo, sisi tulio Tanzania tungewezaje kwenda Israel? Na akasema nabadilisha kanuni, kokote aliko mtu akinipa nafasi naweka makao ndani yake, anafanyika hekalu langu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta mahali pa kuweka makao. Amesema mtu akinipenda akalishika neno langu, Baba atampenda, Baba atamheshimu, tutakuja kwake, tutaweka makao, tutajidhihirisha kwake, tutajifunua kwake, mimi nitakuwa Mungu wa huyo mtu.
Hallelujah.
Hakusema ataweka makao ndani ya jengo. Kanuni ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Anamtafuta aliye tayari kumjengea madhabahu ili akae naye, aweke makao ndani yake, awe na ushirika naye. Anatafuta watu walioitoa miili yao iwe dhabihu. Anatafuta watu walio tayari kujitoa kwake, aweke makao ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akasema tukimpata tu mtu mmoja aliye tayari, maana hatufungiwi ndani ya jengo tena, hatufungiwi ndani ya boksi. Mtu mmoja aliye tayari, tutaweka makao, tutahamia kwake, tutakaa naye, tutaishi naye, tutakula naye, tutalala naye. Mtu mmoja aliye tayari. Ufunguo ni nini? Usafi, utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwa mambo yanayonajisi mahekalu ni dhambi, na dhambi inayoongoza kunajisi hekalu ni uzinzi. Paulo anasema dhambi nyingine zote zinatendeka nje, nje, nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iko dhambi moja inayotendeka ndani ya hekalu. Ni sawa na mtu aje afanye uovu wake humu ndani, sawa anaweza akafanya kule nje. Bwana asifiwe. Lakini haiwezi kulinganishwa na mtu akaingia humu ndani aanze kufanya uchawi. Ni sawa afanyie kule nje, lakini inavuka mipaka ambapo anataka kuyafanyia haya mambo ndani ya hekalu. Miongoni mwa dhambi zinazoharibu madhabahu ya Mungu ni uzinzi. Una najisi hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Madhabahu yako ikiwa imenajisika, yawezaje kukukutanisha na Mungu? Wawezaje kumwita Mungu na kuitikie? Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi hazianzi tu pale unapotenda. Agano Jipya lilikuja na kanuni mpya ya kwamba yeyote anayemtazama mwanamke kwa kumtamani tayari amezini naye. Zinaanza na mawazo. Zote hizi zinalinajisi hekalu Haleluya. Nini unatazama ukitambua wewe ni hekalu? Manake kila unachokifanya kwako, tambua ya kwamba waweza kuliathiri hekalu la Mungu. Mwili wako ni hekalu. Ni nini unachokifanya? Mawasiliano yako yakoje? Vyote hivi vyatosha kulinajisi hekalu na kuharibu makao ambayo Mungu amechagua kuweka. Shetani anatafuta miili ya watu inajisike kwa sababu anajua ndo mahekalu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu aliyeweka makao ndani yako ndio atakayekupigania, ndiye atakayekusaidia, ndiye atakayekuwezesha. Na adui anajua hilo. Anajua Mungu hakai kwenye majengo. Anajua Mungu ameweka makao ndani ya watu, ndani ya miili ya watu. Mungu ana haja ya mwili wako. Ndio maana amesema itoeni miili yenu iweze kumbeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba mwili wako si mali yako tena. Si amesema? Haleluya. Mwili wako ni mali ya Mungu. That's why ni muhimu sana kujua jinsi wewe mwenyewe unavyojiweka. Ni muhimu kujua kwa sababu huo mwili umebadilika, umekuwa mali ya Mungu, limekuwa hekalu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu kujua huu mwili unavalishwa nini ikiwa ni hekalu la Mungu. Wako watu wanaosema Mungu ni roho, hana shida ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni adui mzima anayezungumza ndani yao. Na ndiyo maana miili ya watakatifu hata wakizikwa miili yao inalindwa. Hakuna mchawi anayeweza kutumia mwili uliokufa wa mtakatifu wa Mungu. Kwenye makaburi yao huwa kuna malaika wanaolinda. Wanalinda nini? Huu mwili, kwa sababu ulipewa heshima ya kumbeba Mungu. Mungu hana kawaida ya kutumia kitu akitupe. Bwana sifiwe. Pamoja na kwamba ni mwili na aliutumia, kwa maana hiyo umebeba heshima ya kipekee kwake. Ndio maana ni muhimu kujua jinsi unavyouchukulia mwili, unauvika nini, unaupeleka wapi, unauvisha nini, unautazamisha nini, unausikilizisha nini huu mwili, kwa sababu ni hekalu la Mungu aliye hai. Amesema itoeni miili yenu iwe dhabihu ili Mungu aweze kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mjue ya kuwa ninyi mmekuwa mahekalu ya Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi mwili wako unavyotumiwa ni muhimu sana, kwa sababu ni mwili huo huo Mungu anautumia kama hekalu. Hatufanyi kila kitu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huo haufanyishwi kila kazi. Huwezi ukaenda unauza baa na huu mwili wako ni hekalu la Mungu. Huwezi kuvaa nguo zozote na huu mwili anapoutazama Mungu ni hekalu la Mungu. Tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka ya kwamba hiyo hema iliyobeba madhabahu ilifanywa takatifu, ilitakaswa kwa utukufu wa Mungu. Hema yenyewe kwa sababu imepewa heshima ya kubeba uwepo wa Mungu kupitia madhabahu. Haleluya. Namna mwili unavyofanyishwa kazi, unavyokuwa treated, unacholishwa, kwa sababu ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unatazama nini? Unautazamisha nini? Unausikilizisha nini? Unaupeleka wapi? Kuna mahala Roho Mtakatifu atakushangaa.
Umeokoka na bado unaingia nyumba za wageni. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Najua tuko wengi wanaotutazama pia kupitia televisheni. Miili yetu ni mahekalu, ndani iko madhabahu ya Mungu aliye hai. Be careful. Bwana asifiwe. The way you conduct yourself, kuwa makini na unachotazama. Unapolinajisi hekalu, umenajisi madhabahu. Unapochafua hekalu, umechafua madhabahu. Na Mungu ni mtakatifu, hakai kwenye madhabahu iliyonajisika. Ataondoka. Aliondoka kwa Adam, ataondoka na kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Adui anajua, na ndio maana saa ingine anatumia miili yetu kuzuia kusudi la Mungu. Yeah. Anasema kwenye Waefeso 2 mstari wa 22, anasema katika yeye, katika Kristo, ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Mnajengwa kuwa maskani, a dwelling place of God himself. Mnajengwa kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Umejengeka kiasi gani uweze kufanyika nyumba ya Roho? Haleluya. Lazima tujengeke na kuwa nyumba za kiroho ili Mungu aishi ndani yetu kupitia Roho wake. Lazima tufanyike nyumba za nguvu za Roho. Haleluya. Yesu alifanyika nyumba ya nguvu za Roho Mtakatifu. Alikuwa nyumba, haleluya, ya nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana ni yule mama tu kuligusa pindo lake akapokea uponyaji. Why? Yeye alikubali kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu. Petro alifanyika nyumba ya nguvu za Mungu. That's why kivuli chake haikuhitajika yeye aseme, aguse, akemee. As long as mtu angeweza kuweka mgonjwa kwenye kivuli chake, huyu mtu angepokea uponyaji. Nini kimetokea? Oh, amefanyika kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu. Amefanyika kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu. Wewe si mtu wa kawaida. Sema mimi si mtu wa kawaida.
Mimi si mtu wa kawaida.
Kwa sababu Mungu ameweka makao ndani yangu. Bwana asifiwe. Wewe si mtu wa kawaida. Iko namna unaweza kuyatakasa maisha yako. Iko namna waweza kutoa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai. Mungu anafanya maskani ndani yako. Bila neno you affect your surroundings. Mahala ukifika uhitaji kusema neno, kwa sababu umefanyika maskani ya Mungu, nguvu zake ziko ndani yako. Mahali ukifika, nguvu ya Mungu iliyo ndani yako inasababisha mabadiliko.
Amen.
Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Mungu atusaidie. Huo mwili wako mdogo ambao watu wanaukosoa sana, Bwana asifiwe, umefanyika kuwa nyumba kubwa ya kiroho inayoweza kumbeba Jehova. Imefanyika kuwa nyumba kubwa ya Bwana inayoweza kuzibeba nguvu za Mungu. Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba za Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zilizokubaliwa na Mungu. Mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubalika mbele.
Mmejengwa. Mungu anataka uwe nyumba ya kiroho. Bwana asifiwe. Uwe nyumba ya kiroho ili uanze kutoa dhabihu zinazompendeza Mungu. Maneno yako yawe ni dhabihu, maombi yako yawe ni dhabihu, sifa zako ziwe ni dhabihu, sadaka zako ziwe ni dhabihu, ibada yako iwe ni dhabihu inayokubalika mbele za Mungu. Haleluya. Ili madhabahu hii ya moyo wako itende kazi. Ili itende kazi ni kuhakikisha kuna majivu, na majivu ya jana yametolewa. Jiko lolote linapokuwa na majivu hakuna moto. Tukitaka kuwasha moto huwa tunatoa majivu. Haleluya. Iwe madhabahu yenye nguvu, iwe madhabahu yenye moto. Lazima kutoa kila siku majivu. Hatutembei na anointing ya jana, hatutembei na Mungu wa jana, maana Mungu ni yule yule jana, leo na milele. Alitenda jana, anatenda leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake madhabahu inatenda, jana ilitenda kazi, leo inatenda kazi. Kwa nini? There is someone who is servicing it. Anatoa majivu, anaweka kuni mpya, anawasha moto. Moto unaendelea kuwaka, moto unaendelea kuwaka. Mungu anatamani sisi tuliomwamini mioyo yetu iwe ni madhabahu inayofanya kazi, madhabahu anayoweza kuitumia kusababisha mabadiliko. Yes. Wakati tunamwacha Mungu, madhabahu zetu zinaharibika. Wakati Waisraeli wamemwacha Mungu, wakaacha madhabahu ikavunjika, kwa sababu walimwacha Mungu. Kwa sababu walimwacha Mungu. Adui anautafuta moyo wako ambao ni madhabahu ya Mungu ili aivunje, ili aiharibu, ili aiteketeze. Maana anajua ulimwengu unatawaliwa na madhabahu. Na madhabahu inayotawala sio majengo. Madhabahu zinazotawala ni zile zilizojengwa kwenye mioyo ya watu. Ndizo zinafanyika ngome za kiroho. Haleluya. Na uwepo wa Mungu hautegemei uzuri wa jengo. Madhabahu ambayo haiko hai, iliyodumaa, haiwezi, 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 haiwezi. Mungu akawaambia, mkifika kwenye nchi ile, teketezeni madhabahu zao, kwa sababu wanazitumia kudominate, wanatumia hizo madhabahu kucontrol, wanatumia hizo madhabahu kutawala. Madhabahu zetu zinapokuwa hai, zinapotenda kazi, Mungu atazitumia hizi madhabahu kucontrol. Mungu atazitumia hizi madhabahu kutisha ufalme wa giza. Tafika wakati mchawi anakimbia. Bwana asifiwe. Jua lazima ujiulize, ikiwa mchawi anaweza kuingia ndani kwako, ndani, na umeokoka na unanena kwa lugha, haleluya. Ikiwa anaweza kupita kwenye uwanja wako, lazima kuwe na kitu ambacho kiko vizuri. Moto umezimika, mbwa wanakaa kwenye moto uliozimika, wadudu wanatembea kwenye moto uliozimika. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuvunja kila madhabahu ndani ya mioyo yetu. Na ninapoelekea tu mwisho leo, tutamwambia Bwana avunje kila madhabahu isiyo yake ndani yetu. Adui ana tabia ya kusimamisha madhabahu zake ndani yetu. Na wiki inayokuja tutaangalia mambo yanayofanya hizi madhabahu zisilete matokeo. Lakini leo madam tumejifunza na kutambua ni nini Mungu anakitafuta kwetu, he desires a relationship. Anatafuta ushirika, ushirika binafsi kupitia madhabahu. Haleluya. Tunaishi wakati mgumu, nyakati za mwisho. Haleluya. Hata mchungaji wako hutakiwi kumwamini kwa 100%. Anaweza kubadilika. Leo anaweza kuwa wa Mungu, kesho akawa sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala hiyo haitakuwa sababu kwa Mungu, kwa sababu amekupa nafasi ya kuinteract naye. Amekupa nafasi wewe uwe madhabahu, aweke makao ndani yako, aweze wanabadilishagwa ndani ya usiku mmoja tu, ana sign contract nyingine, anakuja anaendelea kama we unavyomjua, na usijue kanisa lote ameliangamiza. The only thing, hao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Watajua nini cha kufanya. Hapa mambo yamebadilika, nikimbie. Yesu hakuleta dini, alileta ushirika. Alileta ushirika. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukiona dini haikusaidii, tunaachana nazo kwa sababu hazitatusaidia. Tunatafuta mahala ambapo tutakuwa na ushirika na Jehova. Haijalishi jina la kanisa, haijalishi jina la mchungaji halijulikani, maadam ni mahali ambapo najua nitakuwa connected, nitakaa hapo. Ni wakati wa kujenga ushirika binafsi sasa kupitia madhabahu zetu na Mungu, maana ni nyakati za hatari. Ni nyakati za hatari. Kuna mshirika wetu mmoja anatufuatilia, yuko nchi za mbali, yuko visiwa vya Ufaransa. Anasema huwa sina mahala pa kwenda kusali, maana kote kumeharibika. Kila kanisa nikienda, jinsi walivyovaa imekuwa shida kwangu. Anafuatilia mafundisho haya na alichagua kujiunganisha na hii madhabahu. Ndiko dunia imefika. Ashum sasa hauna Mungu, hujamjengea madhabahu, nini kitatokea kwako? Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu wa Ibrahim awe Mungu wako. Mungu wa Elia afanyike Mungu wako, kwa sababu ameweka makao ndani na umemjua, na unaweza kuzungumza juu ya Mungu, sio juu ya habari zake. Kwa sababu gani? Ameweka, nitengenezeni madhabahu nipate kukaa kati yenu ili mnijue, niwe Mungu wenu nanyi muwe watu wangu. Kila madhabahu ambayo sio ya Mungu, Bwana asifiwe, ndani yetu leo zinakwenda kuvunjika. Rehema za Mungu zipo. Bwana asifiwe. Tunakwenda kumwambia Roho Mtakatifu atujenge tena, tufanyike mahekalu yake. Kila kilichokuwa kimebomoka, kilichokuwa kimeharibika, Mungu atujenge tena kwa upya. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu aondoe kila majivu yanayozimisha moto na kufanya hizi madhabahu zisiweze kuwa na moto. Napoelekea mwisho na kumkaribisha mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya kutuongoza kwenye maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tutaijua siri hii na watu wote hapa ziwe ni madhabahu zinazowaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Tukiimba sifa, hizo sifa ni moto. Tukiomba maombi, hayo maombi ni moto. Tunaweza kufanya mambo makubwa. Tunaweza kuharibu ufalme wa giza. Na Mungu atupe hiyo neema. Jioni ya leo Roho Mtakatifu arejeshe tena uwepo wake ndani ya mioyo yetu. Maana ni kupitia uwepo wake mioyo yetu inakuwa madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe. Naamini kuna jambo Mungu amenena na wewe jioni ya leo. Na ninajua unalo la kuzungumza na Mungu. Na ninajua na kuamini kuna mahala unatamani Mungu akutoe na kukupeleka. Kama ndivyo, naomba usimame. Karibu mtumishi wa Mungu unapotuongoza kwenye maombi haya. Bwana asifiwe. Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunakwenda kuomba maombi haya sawa sawa na neno la Mungu. Na wote hata wanaotufuatilia, mnaotufuatilia katika mafundisho haya, unaweza ukajiunganisha na ukaomba pamoja nasi mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninapenda kusema hivi mara zote, maombi kama haya ni maombi ya moyo. Bwana asifiwe. Wala hayahitaji nguvu sana wala kelele sana. Haleluya. Kwa sababu tunashughulika na kile kilichoko ndani ya moyo, kilichoko ndani yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Na pengine unaweza usihitaji hata jirani aliye karibu na wewe akusikie, kwa sababu tunashughulika na moyo wako mwenyewe. Wewe na moyo wako, wewe na Mungu wako. Bwana asifiwe. Uzito wa maombi unaweza ukatofautiana kati ya wewe na hata uliyekaa jirani yako, kwa sababu kinachotenda kazi ndani yako na kilichoko ndani yake kinaweza kikawa ni tofauti. Bwana asifiwe. Lakini tumepewa kazi kupitia neno la Mungu ya kwamba ni wakati wa kuzivunja madhabahu zote zisizo za Mungu zinazotenda kazi ndani yetu, kuzivunja, na anayezivunja ni wewe. Haleluya. Inawezekana adui ameweka makao ndani yako, anazuia uchumi wako. Ameweka makao ndani yako, anaachilia magonjwa, hakuna uzima wa mwili ndani yako. Ameweka ndani yako, hakuna unachokisikia na kupata ufahamu, kwa sababu ameshikilia ufahamu wako. Ni wakati wa kuvunja hizo madhabahu zote zinazoachilia mateso, zinazoachilia laana, zinazoachilia uharibifu katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Fumba macho yako sasa tuombe. Inua mikono yako tukamwambie Bwana, tukamwambie Yesu Kristo, tukamwambie Mungu wetu maneno haya. Maana tunataka tuzivunje kila madhabahu, kila madhabahu inayoachilia uharibifu kwenye maisha. Tuseme: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja kwako, ninaziomba rehema zako, unioshe na kunisamehe kila eneo ambalo nimepungua. Damu ya Yesu inioshe na kunitakasa. Damu iliyomwagika pale Calvary ikanisafishe, ikanitakase, nikapate kibali kutoka kwako Yesu. Hebu omba kimya maombi haya, mwambie tu Bwana nisamehe. Omba kama nilivyokuongoza. Mwambie tuziombe rehema za Mungu. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nitakase. Maana nguvu ya madhabahu ni kubwa. Kama adui ana lolote na wewe, atakuzuilia katika kuomba kwako. Lakini hebu jitakase kwa damu ya Yesu. Halafu twende tukaombe maombi haya na yawe na matokeo jioni ya leo. Mwambie tu Baba nisamehe, nitakase. Damu yako Yesu inisafishe, damu yako inioshe, ukaondoe kila uovu, kila uchafu uliositirika ndani yangu, ukaondoke katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Mwambie asante unapomaliza kuomba maombi hayo. Mwambie Baba asante. Mwambie asante kwa rehema zako, asante kwa kunitakasa, asante kwa kuniosha, asante kwa kunisafisha, asante kwa kunikubali, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Omba na mwambie Bwana, nivike sasa silaha, nipe silaha zote ili nikaweze kuvunja madhabahu zilizosimama kwenye maisha yangu.
Mwambie tu Bwana, nivike silaha. Na silaha hizi kwa wewe unayetufuatilia unaweza ukazipata katika Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10. Unaweza ukazipata silaha tunazoziomba sasa. Mwambie tu Bwana, nivike silaha, nivike silaha, nivike silaha za kivita, nivike silaha za kujilinda, nivike silaha za kujihami. Maana zipo silaha za mashambulizi, zipo silaha pia za kujilinda na kujikinga. Mwambie Bwana, nivike zote, nivike zote, ili nikaweze kufanya hii kazi aliyoifanya Gideoni. Nami jioni ya leo ninakwenda kuvunja kila madhabahu ndani yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Basi tuombe maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako nikilitumia neno lako, nikitumia damu ya Yesu kuvunja kila madhabahu iliyosimama katika maisha yangu, zilizosimama katika maisha yangu, madhabahu zote za adui, madhabahu zote zinazoachilia uovu katika maisha yangu, ninazivunja kwa damu ya Yesu, ninazivunja kwa damu ya Yesu, ninaamuru zivunjike kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu inayoachilia umaskini ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu inayozuia wokovu wangu ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu inayoachilia magonjwa katika mwili wangu, katika familia yangu, kwa watoto wangu, kwa mke wangu, kwa mme wangu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu inayoachilia magonjwa ya kurithi kutoka kwa baba yangu, kutoka kwa mama yangu, kwenda kwa watoto wangu, kuathiri maisha yangu, jioni ya leo ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu inayoachilia laana katika maisha yangu ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu inayoachilia laana ya kukataliwa, kila madhabahu inayoninyima kibali, jioni ya leo ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu inayoachilia mwenendo usiofaa katika maisha yangu, katika maisha yangu na kwa watoto wangu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu inayoachilia mauti isiyokuwa ya kimungu, kila madhabahu inayoachilia mauti kwenye ukoo wangu, kila madhabahu inayoachilia mauti kwenye familia yangu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila uhalali, kila uhalali uliofanyika kwenye madhabahu hizo na kuyashikilia maisha yangu, jioni ya leo ninavunja kwa damu ya Yesu, ninauvunja kwa damu ya Yesu, ninauvunja kwa damu ya Yesu, ninauvunja kwa damu ya Yesu. Hebu vunja sasa kwa maombi na maneno yako, vunja kila uhalali wa madhabahu hizo, vunja kila uhalisia wa madhabahu hizo, vunja kila kazi zinazofanyika katika madhabahu hizo, kata kata nguzo zake, kata kata maashera yake, vunja kwa damu ya Yesu, vunja, endelea tu kuvunja, maana unapovunja zinavunjika. Kwa kinywa chako vunja, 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 maana hakuna anayeweza kuja kuvunja madhabahu zako mwenyewe. Wewe, madhabahu za ukoo wako, madhabahu za kabila lako, zivunje zote, hazina maana, zivunje zote, hazina maana. Ziwe ni za kabila lako, ziwe ni za ukoo wako, ziwe ni za familia yako, vunja kwa damu ya Yesu, itumie damu ya Yesu, vunja kwa jina la Yesu kila madhabahu inayoachilia mateso, inayoachilia magonjwa, inayoachilia mikosi, inayoachilia laana, inayoachilia mauti, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Rende koseteke rikosete na koreko olekoteseteke rinde kolekose rinde koseteke rokosetenakote orenelekose orekoseteke orekoseteke. Ivunje kwa damu ya Yesu, ivunje kwa damu ya Yesu, ivunje kwa damu ya Yesu. Rikolekosete orenelekosekote, ivunje kwa damu ya Yesu, ivunje usiwe na ushirika nayo, ivunje kwa damu ya Yesu, ivunje kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ivunje kwa damu ya Yesu, ivunje kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Endelea kuvunja kama hazijakamilika, endelea kuvunja, endelea kuvunja katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, mwili wangu ni hekalu lako, ndani yake kuna moyo. Moyo wangu ni madhabahu yako, ni madhabahu yako. Chochote ambacho adui anakiachilia ndani yangu na kinazimisha moto wa madhabahu iliyoko ndani, chochote ambacho adui anakiachilia kuidhoofisha madhabahu ya moyo wangu, jioni ya leo ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninakiondoa kwa damu ya Yesu. Magonjwa yaliyoachiliwa na hata kuathiri undani wangu, magonjwa yaliyoachiliwa hata kuathiri madhabahu ya moyo wangu, mateso yaliyoachiliwa na kuathiri madhabahu ya moyo wangu, umaskini ulioachiliwa na kuathiri madhabahu ya moyo wangu, mwenendo usiofaa, dhambi na uovu vilivyoachiliwa na kuathiri maisha yangu, vinadhoofisha madhabahu ya moyo wangu. Mateso kwenye familia yangu yanaathiri madhabahu ya moyo wangu. Jioni ya leo ninatangaza ya kwamba ninaondoa kila kinachodhoofisha, kila kinachoharibu madhabahu ya moyo wangu. Ikiwa ni tabia yangu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ikiwa ni watoto wangu, ninakataa kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni kazi zangu, ninakataa kwa damu ya Yesu. Hebu kataa na kujitenga na kila kinachodhoofisha madhabahu ya moyo wako. Jenga, kataa na kataa, kataa, kataa. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa moyo wangu kuharibika, ninakataa madhabahu ya moyo wangu kuvunjika, ninakataa madhabahu ya moyo wangu kuwa dhaifu, ninakataa madhabahu ya moyo wangu kuchafuliwa, ninakataa madhabahu ya moyo wangu kunajisika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila kinachonajisi moyo wangu ninakiondoa kwa damu ya Yesu. Kiondoke kwa damu ya Yesu, kiondoke kwa damu ya Yesu, kiondoke kwa damu ya Yesu, kiondoke kwa damu ya Yesu. Yawe ni mateso yaondoke kwa damu ya Yesu, ni magonjwa yaondoke kwa damu ya Yesu. Chochote kinachonajisi moyo wangu, ni tamaa mbaya ziondoke kwa damu ya Yesu. Ondoa, ondoa, ondoa katika moyo wako, Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tumwambie ombi hili Roho Mtakatifu. Tuseme, Roho Mtakatifu, ninakuja kwako, ninaomba unijenge tena, unijenge tena, niwe madhabahu yako, moyo wangu uwe madhabahu yako, uweze kukaa ndani yangu. Nijenge tena Roho Mtakatifu, nijenge tena Roho Mtakatifu, ifanye imara madhabahu ya moyo wangu, ifanye imara madhabahu ya moyo wangu, ikaweze kukubeba, ikaweze kukubeba, ukaweze kuachilia nguvu zako, uweze kuachilia nguvu zako, uweze kuachilia nguvu zako ndani. Roho Mtakatifu nijenge, Roho Mtakatifu nijenge, maana wewe ni Mungu wangu, maana wewe ni msaada wangu, maana wewe ni kimbilio langu, wewe ndiye msaada wangu uliyeacha na Kristo Yesu. Nijenge, nijenge. Hebu omba ombi hilo, mwambie Roho Mtakatifu nijenge, moyo wangu ufanye madhabahu yako, ujenge moyo wangu, nijenge, nijenge ndani yangu, kukatoke yaliyo mema ndani yangu, kukatoke utu wema ndani yangu, kukatoke kiasi ndani yangu, kukatoke uvumilivu ndani yangu, kukatoke moyo wa saburi ndani yangu, kukatoke moyo wa kutubu ndani yangu, kukatoke moyo wa saburi ndani yangu, kukatoke unyenyekevu ndani yangu. Mwambie tu Roho Mtakatifu nisaidie, nijenge tena, nijenge tena ndani yangu, kukatoke tunda la Roho, tunda la Roho likajengeke ndani yangu, likazaliwe ndani yangu, likazaliwe ndani yangu, nikaweze kutoa yaliyo manukato kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Omba tu ombi hilo, omba, jiombee, jiombee. Kama una hasira, mwambie iondoe hiyo hasira ndani yangu, nijenge kuwa na upole, nijenge kuwa na unyenyekevu, ondoa kila majivuno ndani yangu. Oh, achilia unyenyekevu wa moyo, achilia utu wema, achilia upole, achilia kiasi, achilia matendo mema, achilia moyo wa ibada ndani yangu, achilia hekima ndani yangu. Omba tu, omba tu, Roho Mtakatifu akujenge, akujenge katika hekima yake, akujenge katika kiasi kwa kila jambo, akujenge na uvumilivu, akujenge na moyo wa saburi, akujenge na upendo wake. Omba, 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 jiombee, jiombee, uombe moyo wako, mwambie Bwana, oh, nitiishe, mtiishe mtu wa ndani, oh, umpe kiasi, umpe uvumilivu. Omba na kujiombea, omba tabia njema, omba mwenendo mwema, omba kiasi, omba bidii, omba bidii katika kumtumikia Bwana. Omba ambacho kinatoka kwa Roho Mtakatifu, anakiachilia, anakiachilia, anakiachilia. Unachoomba unapewa, unachoomba unapewa, unachoomba Roho Mtakatifu anakiachilia. Uombe moyo wako, uombe moyo wako, utamkie vitu vyema, maana ni madhabahu ya Mungu, maana ni madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu, nijenge, nijenge na upendo, nijenge na uvumilivu, nijenge na unyenyekevu, nijenge na utu wema, nijenge na kiasi, nijenge na upendo. Mwambie Bwana, nijenge, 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 maana ni madhabahu ambayo yeye anaweza kukaa. Anataka sifa ambazo anazo yeye, anataka vitu anavyovizalisha yeye, anataka vitu anavyoweza kuviachilia yeye. Omba na kujiombea, omba na kujiombea, mwambie nijenge, nijenge, ukanipe kibali, nijenge, nijenge Roho Mtakatifu, nijenge, nijenge, nijenge Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakwenda kuomba ombi letu la mwisho. Tuseme: Baba, katika jina la Yesu, ninahitaji ushirika na wewe. Roho Mtakatifu, ninakuja kwako kwa sababu wewe ndio uliyeachwa na Kristo kuwa msaada kwa kanisa, nami ndio kanisa. Ninaomba ushirika nawe, ninaomba ushirika na wewe, ninaomba ushirika na wewe, moyo wangu ukaweze kukubeba, ili ukaweze kukaa ndani yangu, ukaweze kuniendesha katika sheria zako, ukaweze kuniongoza na kunifundisha. Ninaomba ushirika na wewe Bwana, ninaomba ushirika na wewe Bwana, ninaomba ushirika na wewe Bwana, ukakae ndani yangu siku zote, ili uweze kunifundisha.
Na kunionyesha, uweze kunielekeza na kuniongoza. Hebu uombe ushirika na Roho Mtakatifu. Omba tu, kwa sababu yeye ni Mungu na ndiye msaada tuliyepewa na Kristo. Omba tu, mwambie Bwana, ninaomba ushirika na wewe, nami nitafanya katika namna utakayonielekeza, utakayoniongoza, utakayoniongoza. Wewe ndiye utakayeniongoza, wala sio mapenzi yangu, wala sio mawazo yangu, wala sio akili zangu, wala sio elimu yangu, wala sio ujuzi wangu, wala sio uzoefu wangu. Bwana, ninaomba kuongozwa na wewe, uwe ndani yangu. Ninauomba ushirika na wewe. Tunajua ushirika ni kutenda pamoja. Wewe mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nisifanye lolote kwa akili zangu, nisifanye lolote kwa shauri langu, nisifanye lolote kwa mapenzi yangu. Oh, siku ya leo nikajifunze na nikapokea ushirika na wewe, ukanifundishe na kuniongoza, ukanifundishe na kuniongoza, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uombe tu ushirika wako binafsi na Roho Mtakatifu, ushirika wako binafsi na yeye. Uombe tu huo ushirika na Roho Mtakatifu. Mwambie wala nisiseme lolote ambalo hujanipa kibali, wala nisitamke neno lolote bila wewe kuliridhia. Oh, omba huo ushirika, omba huo ushirika. Mwambie Bwana, ninahitaji, ninakuhitaji, ninahitaji ushirika na wewe katika maamuzi yangu, ninahitaji ushirika na wewe katika wokovu wangu, ninahitaji ushirika na wewe katika njia zangu, ninahitaji ushirika na wewe katika kazi yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninauomba ushirika na wewe Roho Mtakatifu. Uombe tu ushirika na yeye, na kama yapo maeneo ambayo unaona kabisa unamhitaji, unahitaji aanze na wewe kukusaidia, kuanzia dakika hii tunaomba, hebu lipeleke tu hilo eneo, mwambie Baba, lipo eneo hili nimeshindwa kabisa, lipo eneo hili nimekwama kabisa, lipo eneo hili sijui hata cha kufanya, lakini kwa sababu nimejua ushirika na wewe utanisaidia, ninaomba Bwana unisaidie, ninaomba Bwana uniongoze, ninaomba Bwana uniamlie, ninaomba Bwana useme nami, ninaomba Bwana unishauri, ninaomba Bwana unielekeze, ninaomba Bwana unionye, ninaomba Bwana useme nami, niweze kuyatenda yaliyo mapenzi yako, nisiweze kukosea katika maisha yangu. Oh, omba tu, omba tu ushirika na yeye hata katika malezi ya watoto wako, yeye ndiye akwambie nini ufanye. Omba tu ushirika huo na yeye katika kazi yako. Wewe unaiona ni kazi ya kimwili, lakini anayekuongoza ni yeye, maana amechagua kutuongoza. Mwambie Baba, nisaidie katika maamuzi yote, nisaidie Mungu katika kazi yangu. Omba tu huo ushirika, maana yake unamkaribisha Bwana kukuongoza katika hilo eneo. Omba ushirika naye kwenye kila jambo. Mwambie ninahitaji ushirika na wewe, ninahitaji ushirika na wewe Bwana, ninahitaji ushirika wa ndani na wewe, ninahitaji ushirika wa ndani na wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu mwambie asante sasa. Mwambie Roho Mtakatifu asante. Mwambie asante Bwana. Mwambie asante kwa madhabahu zilizovunjika. Mwambie asante kwa madhabahu iliyojengwa. Mwambie asante Roho Mtakatifu kwa kuondoa vikwazo na vizuizi. Mwambie asante kwa sababu ya upendo wake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwambie tu asante, wala usinyamaze, kwa sababu mambo haya yametendeka halisi, yamefanyika katika uhalisia wake, yametendeka katika uhalisia wake. Yamkini macho yako hayaoni wala akili zako hazioni, lakini mimi nakuhakikishia Bwana amefanya. Nakuhakikishia Bwana amefanya. Mwambie tu asante kwa sababu utaona. Mwambie asante kwa sababu Mungu utanisaidia. Asante kwa sababu Bwana umeamua kunisaidia. Asante kwa sababu Mungu uko ndani yangu sasa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi unapoketi katika kiti chako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapaswa watu wa Mungu kutembea sasa kama watu ambao Mungu ametusaidia. Tunapaswa kuenenda katika njia zetu kama watu tunaoongozwa na madhabahu ya Mungu na wala sio madhabahu ya adui, kwa sababu tumezivunja, kwa sababu hazipo tena. Bwana asifiwe.
Adui anaweza akataka kukufuatilia, lakini mwambie ya kwamba sina connection na wewe. Connection ni moja tu, ya msalaba wa Kristo ndio madhabahu yangu. Damu yake ndio iliyokuwa sadaka. Haleluya. Haleluya. Na sasa tuko naye Roho Mtakatifu atatuongoza. Atatuongoza katika maisha yetu. Atatuongoza katika njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwashukuru kwa kuwa nasi katika mafundisho haya na katika neno la Mungu jioni ya leo na siku ya leo. Tuwashukuru pia wafuatiliaji wetu wote mnaofuatilia kipindi hiki, bila kuwasahau Promover TV. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa kuwa pamoja nasi na timu yote, Mungu awabariki. Amina.